Mluya ni ule mtu ukiwa hosi akuja kuangalie, anaweza fanya upone ama uzidiwe kabisa na hiyo ugonjwa. Wambilianga anakusalimia kwanza na ugonjwa huko nayo, ni kama ajui jina yako, anakuja. Kolera. Yani Jackson, kolera imekulima tu wiki, tusiatongelima na malaria. Wanapenda wakale, unajua mkale ni ule mtu. Mkale ni ule nilisikia kuna mtu alinunulia bibi yake hapa Range Rover. Unajua kama ni mzungu atashtuka ukimsurprise anashuka, "Oh my God, oh my God, a Range Rover, I can't believe it. Oh my God, it's so amazing, it's wonderful." Surprise mkale utajichukia hata kwa nini ulinunulia hiyo kitu. Mkale umemfunga macho, unafungua surprise. Anakujibu na sentence moja, unaweza amua urudishe hiyo surprise. Kitu anakuambia tu ni wa aki wewe. Umaipatana na mtu anapiga udaku ingine tamu mpaka ulikuwa unaenda hivi, lakini inabidi uende kwenye alikuwa anaenda usikie story. Na bado jamaa anapiga simu. Alo Wambilianga. Ndo nimetoka kuona timu na kwa hospitali. Alipikwa na bouncer. Ati alikuwa anaenda sijui wapi, akaona kuna sherehe mahali akaamua get crash. Kuenda kwa hiyo sherehe akaangalia kuna line nyingine mrefu, akajua ni chakula akaingia. Akauliza jamaa fulani bibi harusi anatoka saa ngapi? Akamwambia kumbafu hii ni matanga. Akaendelea kusonga. Anashangaa haoni masahani, kuona mbele yake kuna chenesa. Wambilianga hako sasa hospitali wanasema ati aliona mwili mara tatu. Hapana, hiyo alikuwa ashapigwa, alipigwa juzi. Ati alitumwa ufakato na pound na uchinga yake akaambia mama na usanga ufakato amukatie na atoe mbegu. Yeye kufika pounds akamwambia ameleta ufakato nusu. Thank you, that was my time.